Jibu baada ya kuangalia mpira. Usiende na matokeo, usiwashe TV na matokeo yako. Watu huwa tunazimia, sawa, lakini tutazame mpira, tufurahie, tupate burudani. Baada ya mnyama kumalizana na vijana wa Morocco Mei 31, anakiwasha nusu fainali ya CRDB Federation Cup na Singida Black Stars mkoani Manyara. Kazi ikiisha, tunarudi kwa wababu wa Kariakoo, Yanga na Simba itakuwa Juni 15, alafu tunasubiri katika fainali ya kombe la CRDB kumaliza msimu. Usisahau michuano ya FIFA Club World Cup yenyewe itaanza Juni 15 pia mwaka huu wa 2025. Sasa hivi utakuwa unaitazama mbashara kupitia Azam TV. Mechi zote 63 utakuwa unazicheck kupitia Azam Sports 3 HD na Azam Sports 4 HD. Sawa? Useme sikukwambia wapi tutatazama. Tutakuwa tunaziangalia Azam Sports 3 HD na Azam Sports 4 HD. Burudani hii na nyingine nyingi unazipata kupitia kifurushi cha shilingi 28,000 peke yake. Yaani ukishalipa 28,000 shughuli inakuwa imeisha. Sawa sawa. Unakuwa uko kwenye nafasi nzuri ya kupata burudani, tamthilia ndani zipo na mambo mengine kama yako, kama hayo. Nikukumbushe kwamba burudani hiyo haiishii hapo. Unaweza pia kuiona au kuipata kiganjani mwako popote pale ambapo utakuwepo kupitia Azam TV Max app. Pakua app ya Azam TV Max kwa kuingia Play Store kwa wateja wanaotumia Android au App Store kwa wateja ambao wanatumia iOS. Sawa, lipia sasa na usipitwe na burudani. Kama ulikizima kisimbuzi kwa sababu zozote zile, hakikisha kwamba sasa hivi sasa ndio muda wake unakiwasha ili uweze kupata burudani kutoka Azam TV. Yako mengi sana, najua umeona vitu vingi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu yale ambayo yalitokea Chauma jana. Chama cha Ukombozi wa Umma jana kimejikomboa kupata watu 3,000.
Sio mchezo.
Ni muujiza ni ile. Ulilala shoo, umeamka shwe.
Wewe ulikuwepo pale ukumbini.
Nilikuwepo sana.
Sasa mimi ambaye nilikuwa nafuatilia kule mitandao na nilikuwa nasikiliza speech ya Salim Mwalimu, nikasema Chauma sasa imezaliwa mpya.
Na wenyewe wamesema sasa wanachokifanya kikubwa ni kwanza kuizaa Chauma kuanzia kwenye mashina. Wanataka
Kuibrand.
tai anaishi akizeeka naenda kwenye mawe, anajibamiza,
Anajifungia. Anatoa makucha magamba.
anajitoa magamba, anajitoa manyoya yaliyozeeka, akitoka anakuwa zake tai mpya.
Anazaliwa.
Kwa hiyo Chauma ile ambayo tulikuwa tumeizoea huenda tusiione, hasa baada ya mwishoni mwa mwezi huu ambapo tayari Chauma wameshatangaza ziara inaitwa C4C.
Kabisa.
Nimehitaji kujua maana yake mpaka sasa sijajua.
Yes. C4C. Tulikuwa Chadema walikuwa na ile Movement for Change, M4C kama unakumbuka.
Maana nikasema isije ikawa ni isije M4C. Sasa nikasema isije ikawa Chauma for Chadema. Yaani unajua mambo haya. Mna change for
Chauma for Change. Chauma for Change.
Chauma for change.
Yeah.
Mtei ndio nidanganya jana ukasema inaweza ikawa Chauma for Chadema. Yaani sisi tuko kwa ajili yao.
Chadema vipi kashatoka kule bwana Kisa?
Kuwanyosha. Asikuwanyosha. Mtei. Lakini hiyo ya for change, Chauma for change hiyo naichukua na bila shaka watatuambia, lakini kimenishtua chama kimepata wapi hela nyingi hivi? Kwa sababu wametangazwa na za ziara utafanya siku 16 nchi nzima, siku 16 tu. Nikasema wanatumia usafiri gani? Wakasema sisi tuna chopa.
Unajua chopa inaweza ikakusaidia kufanya mikutano 20 kwa siku moja.
Maliza hapa luka pa.
Yeah.
Kwa hiyo wanakuwa wameandaa
Kwa maana nyingine Kisa, sasa hivi watu ambao wamekuja Chauma wamekuja na ile tunasema social capital, mtaji wa watu, lakini wamekuja na finance capital, yani misuli ya kifedha.
finance.
Na kuwa na watu kama hao wana mikakati ambao wanakusaidia kujenga chama chako kifedha na kimkakati, kuweza kukibrand, kukifanyia matengenezo, kukifanyia reform. Nafikiri ni kitu ambacho kinahitajika sana kwenye chama chochote kile makini.
Yeah. Kabisa. Nao wanajiita hivyo ndio chama sasa. Sijui, lakini yako maswali mengi pia watu wamekuwa wakijiuliza kuhusu namna ambavyo chama hiki bado kinatarajia hiyo mwisho yenyewe TV mama wewe. Kumradhi, Mtei utakuja kuniua. Haya, Miongoni mwa watu ambao walikuwepo na walikuwa wamezua taharuki kwenye mitandao ya kijamii ni Lembrus Mchome. Yeye akijitambulisha kwamba wala msinitambulishe nyie, najitambulisha mwenyewe kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hasa umekuja kufanya nini huku kwetu? Wao wenyewe tuko wengi sasa hivi.
Lakini usitumie akili kubwa kuna kufikiri. Kwenye mikutano hii ya mikutano ya mabaraza, sawa kisa ya vyama, sio? Huwa wanakuwepo. Kwa mfano Chadema mkutano wao walikuja ACT Wazalendo, walikuja CUF.
Wanaenda.
Kwa huwa wanaalikwa.
Wanakuja. Haya. Huyo hapa Lembrus Mchome, tumsikilize akituambia alifikaje pale na maswali mengine mengi sana. Alifanya mahojiano na Kisa jana.
Tanzania kwanza wakufahamu kwa majina yako na nafasi yako na nafasi yako na cheo chako.
Watanzania kwanza wakufahamu kwa majina yako.
Yes, kwa jina langu mimi naitwa Lembrus Mchome, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mwanga na mjumbe wa Baraza Kuu la Chadema Taifa. Nafasi hiyo ninayo mpaka leo na hakuna mtu yote ambaye ameweza kuiondoa.
Mchome, unajitambulisha kama mwenyekiti wa Chadema Mwanga, lakini tayari taarifa ilitolewa kupitia katibu wa kanda ya kaskazini kwamba wamekuvua wanachama. Kwa nini unaendelea kujitambulisha kama mwenyekiti wa Chadema Mwanga?
Kikao kilichofanyika na ambacho ametangaza katibu wetu wa kanda ni kikao cha baraza la mashauriano la mkoa wa Kilimanjaro. Lakini ukirejea katiba yetu ya chama, kikao ambacho kina uwezo wa kunichukulia mimi hatua za kinidhamu ni kikao ambacho kinaitwa baraza la uongozi la mkoa. Kikao cha baraza la uongozi la mkoa kina jumla ya watu watano kwa mujibu wa mkoa wetu wa Kilimanjaro, ambao ni mwenyekiti wa chama mkoa, katibu wa chama mkoa, mwenyekiti baraza la wazee, mwenyekiti baraza la wanawake na mwenyekiti baraza la vijana. Hao ndo watu ambao wangepaswa kukaa na kunichukulia mimi hatua za kinidhamu. Lakini ukiangalia tarehe tajwa hapo ambao hicho kikao kilikaa, utakuja utagundua kwamba kwanza mwenyekiti wa chama mkoa ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Gervas Mgonja alishajiondoa Chadema. Katibu wa chama mkoa Mheshimiwa Basil Lema alishajiondoa Chadema. Mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema mkoa wa Kilimanjaro, dada yetu Mheshimiwa Grace Kiwelu alikuwa tayari ameshajiondoa Chadema. Kwa mantiki hiyo, viongozi wa baraza la uongozi wa mkoa walikuwa wamebakia viongozi wawili tu, yani mwenyekiti wa baraza la wazee pamoja na mwenyekiti wa baraza la vijana. Hao ndio watu ambao walikuwa wana uwezo wa kunichukulia mimi hatua za kinidhamu, na ukiangalia automatically unaona kwamba hakuna kikao chochote ambacho kingeweza kufanyika kwa ajili ya kuniadhibu au kunivua uongozi au kuuvunja uongozi mzima wa wilaya ya Mwanga, kwa sababu watu wawili hawawezi wakakaa wakafanya hayo maamuzi, kwa sababu kimsingi hawatakuwa na akidi hiyo ya kuweza kufanya maamuzi yao. Kwa hiyo ndo maana mpaka leo mimi najitambulisha ni mwenyekiti wa chama wilaya ya Mwanga na ni mwanachama wa Chadema mwenye kadi namba 11413.
Kwa hiyo akidi haijatimia wewe pia kukuvua wanachama.
Haipo. Mimi bado ni mwanachama na bado ni mwenyekiti wa chama wilaya ya Mwanga, pamoja na kamati tendaji yangu yote bado ni halali kuendelea kuwepo madarakani mpaka sasa hivi.
Sasa kwa nini umekuja kwenye mkutano huu wa mapokezi ya wanachama ambao wameondoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao leo wamepokelewa Chaumma, sasa hivi wanatoka wakiwa wanachama wa Chaumma? Mchome kaja kufanya nini na yeye ni mwanachama wa Chadema?
Ni maswali ambayo nimeona kwenye mitandao pia, na jibu lake ni jepesi sana. Mimi ni mwanasiasa. Sisi wanasiasa tunafanya kazi na watu wengi, na ndio maana unaona hata kwenye mikutano yetu sisi ya Chadema kwa mfano, tukiwa tuko pale Mlimani City au sehemu yoyote ile, tunaalikaga vyama vya marafiki. Watakuja CCM, watakuja ACT, watakuja nani. Kwa hiyo na mimi nilipopata mwaliko kutoka kwa waliokuwa viongozi wangu, Nikasema basi si jambo baya kuja kuweza kuagana nao, kwa sababu ukiwaangalia wameondoka watu ambao ni potential kwenye chama changu, watu ambao nimefanya nao kazi kwa kipindi kirefu, watu ambao wamenilea na kunikuza kisiasa. Ukimwangalia mtu kama kaka yangu Benson Kigaila, nimefanya naye kazi. Sisi Chadema tunamuitaga ya field marshal, yani ni mzee wa field muda wote, ukimpa field anaijulia vizuri. Kaka yangu Salum Mwalimu, kaka yangu John Mrema tumefanya nao kazi. Dada yangu Grace Kiwelu ndo usiseme, nimefanya naye kazi. Lakini vile vile pia nimekuja kumwaga aliyekuwa mlezi wetu wa chama jimbo la Mwanga ambaye amegombea ubunge mara mbili, 2015 pamoja na 2020, kaka yangu Henry Kileo, nimefanya naye kazi vizuri, na nilipopata mwaliko basi nikasema si jambo baya kuja kuagana na kaka zangu na dada zangu, lakini pia na marafiki zangu. Sisi ni wanasiasa, tunatengeneza marafiki ndani na nje ya siasa, na wao kuondoka Chadema sio kuondoa mahusiano ambayo tulikuwa nayo. Ni kweli kwamba kuna mahusiano ambayo yataondoka, lakini vile vile pia kuna mahusiano mengine ambayo hayawezi kuondoka. Kwa mfano ukimuongelea mtu kama Henry Kileo, mimi nikipata shida yoyote, yani tulishatoka kwenye level ya ukamanda tukaingia kwenye level ya familia. Kwa hiyo familia zetu zimekuwa ziko kitu kimoja, zimekuwa pamoja. Kwa hiyo in case of anything, likatokea jambo lolote kwenye familia yetu atakuja, likitokea jambo lolote kwenye familia yao, liwe la raha au liwe la taabu, lazima nitaenda. Kwa hiyo kuna urafiki nje ya mahusiano yetu ya kisiasa, au kuna mahusiano nje ya mahusiano yetu ya kisiasa. Kwa hiyo sijaona kwamba ni shida yoyote au ni dhambi yoyote kuja kuagana na ndugu zangu hawa. Ninaamini kwa sababu sisi ni wanasiasa, ninaamini si ajabu ipo siku tukakutana kwenye jukwaa lingine, hata wao pia wanaweza wakarejea Chadema.
Kijiunga naye Chaumma.
Na wenyewe pia wanaweza wakarejea Chadema, kwa sababu chama chetu kuna watu walioondoka wakarejea. Kwa hiyo tunaamini hata wao pia wanaweza, ipo siku moja wanaweza wakarejea ndani ya Chadema.
Bado naendelea kuwasiliana na mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe.
Nilishaeleza mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni lini. Mheshimiwa Freeman Mbowe ni muda sana hatujaweza kuwasiliana wala kuonana mimi na yeye tangia tulipomaliza uchaguzi. Siku mbili baada ya uchaguzi ndo tuliweza kuwasiliana kwa mara ya mwisho, uchaguzi ule wa tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka huu 2025. Kwa hiyo mahusiano yetu hapo ndio ilikuwa mara ya mwisho mawasiliano yangu mimi na yeye.
Mchome, wanachama hawa 3,000 na zaidi wamepokelewa leo kutoka Chadema. Unadhani kupokelewa kwao na wingi wao ndani ya chama hiki itabadilisha nini kwenye uchaguzi wa mwezi Oktoba mwaka huu?
Kwenye uhalisia naomba nikiri, tangia mimi nimekaa kwenye siasa, au tangia nimekuwa mwanasiasa, nimeanza kufuatilia siasa za taifa hili, nadhani hii ni historia ambayo imetengenezwa na Chaumma. Haijapata kutokea idadi kubwa ya wanachama kupokelewa kwa wakati mmoja. Leo tumeona Chaumma wamepokea wanachama zaidi ya 3,000. Ni rekodi kubwa ambayo kiukweli haijawahi kutokea kwenye taifa letu. Na hii itaongeza chachu kubwa sana kwenye siasa za nchi yetu, na itaongeza chachu kubwa sana kwenye uchaguzi wa mwaka huu wa 2025 ambao sisi Chadema tumesema no reform no election. Ninaiona Chaumma ikienda kushika siasa za upinzani. Ninaiona Chaumma ikienda kuwa chama kikubwa kama sisi hatutakubali kujisahihisha pale ambapo tumekosea. Na kwenye hili mimi bado nisisitize, wapo watu ambao wanasema Chadema bado tuko salama, lakini kwa wingi huu wa wanachama ambao wamepokelewa leo hii hapa Ubungo Plaza na Chaumma, ni kweli kwamba chama cha siasa chochote kile kikiongeza mtu mmoja kimeongeza thamani yake.
Au kikipunguza au kikiondokewa na mtu mmoja, kuna thamani ambayo unaiona inashuka. Chama cha siasa ni watu, chama cha siasa ni wafuasi. Sasa kama Chaumma leo wameongeza kwa wakati mmoja, at once kimeongeza wanachama zaidi ya 3,000, basi tutarajie na tuone kwamba Chaumma kuna piki fulani inaenda kuwa nayo. Na kwenye hili wala tusiwe wanafiki, sisi ni wanasiasa, ni wajibu tuzungumze lile ambalo ni la ukweli. Hatuna haja ya kutiana moyo ili hali tunaona kwamba mambo yanakuwa mazito, maji yanazidi unga.
Kwa Tanzania sasa hivi tukijaribu kueleza, kupima, tunavitaja vyama vikubwa kabla ya hii leo Chaumma kupokea wafuasi au wanachama hao. Tukiwa tunahitaji CCM, tukiwa tunahitaji Chadema pamoja na ACT Wazalendo. Katika vyama hivi vitatu unaona kuna chama chochote kinaweza kutolewa kwenye hiyo top 3 Chaumma ikaingia?
Nilishawahi kuongea kwenye moja ya vyombo vya habari, wakiwa wananiuliza swali hilo hilo. Kuna athari kubwa sana za kutokushiriki uchaguzi. Ili chama cha siasa kiweze kupata wafuasi na chama cha siasa kiweze kujijenga, ni lazima kiweze kushiriki chaguzi, kwa sababu Watanzania wanahitaji mabadiliko. Sasa lazima wataenda kwenye chama ambacho kitaweza kuwapatia mabadiliko. Sasa mimi naamini kwa chama changu kutokushiriki uchaguzi kwanza ni kupunguza wafuasi. Kama jinsi ambavyo tumeona leo chama changu kimepunguza wafuasi zaidi ya 3,000. Sasa kama wafuasi hawa wataendelea kupungua, ina maana kwamba Chadema itaendelea kupoteza kukubalika na kuendelea kupoteza nguvu yake. Kwa hiyo kama hatutashiriki uchaguzi kweli, na mimi sioni njia yoyote ile ya kushiriki uchaguzi kiukweli, tunaweza tukaporomoka kutoka kwenye top 3.
Tukiwa tunamaliza, kwanza unawashauri nini marafiki zako wa Chaumma sasa hivi na viongozi wako ambao walikuwa viongozi wa juu kabisa Chadema na sasa ni viongozi wa Chaumma, unawashauri nini?
Awali yote kwanza mimi nawatakia kila laheri. Mimi nawashauri twende tukafanye siasa safi, siasa yenye tija, na kwa sababu kila mwanasiasa ana malengo yake, kwa hiyo basi waweze kwenda kufanya kazi kwa bidii na kwa juhudi zote ili waweze kufikia malengo yao, kwa sababu ni watu makini, ni watu ambao ninawafahamu, ninajua uwezo wao, wakiwemo viongozi wa ngazi za juu ambao wameondoka pamoja na mikoa na kanda, ni watu ambao wana uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi ninawashauri kwamba waende wakafanye kazi ili waweze kufikia ndoto zao, ambazo ndoto kuu ya chama chochote kile cha siasa au lengo kuu la chama chochote kile cha siasa ni kushika dola. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri. Ninaamini kabisa kwamba wakiendelea kufanya kazi kwa jinsi ambavyo mioyo yao ninavyoijua, uwajibikaji wao ninavyoujua tangia wakiwa Chadema, basi ninaona mafanikio makubwa mbele yao. Kwa hiyo wasiende wakalegea au wasiende wakalemazwa, wakaacha kufanya yale ambao walikuwa wanayafanya, zile harakati walizokuwa wanazifanya basi waendelee nazo, kwa sababu lengo letu sisi ni moja tu, ni kuiondoa CCM madarakani. Hilo ndio lengo letu. Kwa hiyo naamini kwamba wataenda kuyafanya hayo.
Kwa sasa baada ya kuvuliwa wanachama, sisi tunajua umevuliwa na wewe unasema akidi haikutimia, tutegemee nini? Nini kitafuata sasa?
Awali yote kwanza, mimi ni mwanachama wa Chadema, sijavuliwa wanachama. Hayupo mtu yeyote ambaye amenivua wanachama wangu wa Chadema. Lakini swala la akili nadhani msajili wa vyama vya siasa alishalimaliza, alishakubaliana na mimi kwamba ni kweli akidi haikutimia. Lakini vile vile pia kulikuwa kuna watu ambao sio wajumbe wa kikao kile ambao walipiga kura, na hivyo msajili akawa ameshafanya maamuzi yake ya kutengua maamuzi yaliyofanywa na baraza kuu lile la tarehe 22 mwezi wa kwanza. Na kitendo cha kutengua baraza kuu lile ina maana kwamba sasa hivi chama chetu hakina secretariat ya chama, wala hatuna makatibu wa kanda wa chama chetu, kwa sababu na wao pia automatically na wenyewe wanakuwa ni batili. Kwa hiyo mimi naamini swala la akili tulishalimaliza. Swala la muhimu sasa ni chama changu kuweza kuitisha baraza kuu ili tuweze kufanya kikao cha baraza kuu ambacho kitakuwa ni halali na tuweze kuwapitisha viongozi wetu hawa kwa njia ambayo ni halali, kwa sababu Kukiuka pia masharti hayo pia ni kuzidi kukidhoofisha chama chetu, kwa sababu chama kwa sasa hivi hakina katibu mkuu, ambaye katibu mkuu ni afisa masuhuri wa chama, nikimaanisha kwamba ndio accountant officer. Yeye ndio ambaye ndio msimamizi wa mapato na matumizi yote ya ndani ya chama. Sasa kama tutadelay, hii itapelekea msajili kuzuia ruzuku ile ambayo tunaipata ya milioni 107, kitu ambacho kitatucost sana na tutashindwa kuendesha shughuli zetu za chama. Kwa hiyo ni wito wangu pia kwa viongozi wangu wakuu wa chama kuweza kuitisha baraza kuu ili tuweze kufanya haya maamuzi kwa haraka na tuweze kusonga mbele na kuendelea na mapambano haya ya kuwakomboa Watanzania.
Wamekufukuza, wamekuvua wanachama na wewe unasema haujavuliwa. Nataka kujua nini kitafuata baada ya hapo.
Wanachama walionipigia kura, wanachama wa mkutano mkuu wa chama wilaya ya Mwanga ambayo ina kata 20, ina vijiji 73, ina vitongoji 282. Wanachama hao ndio walinipa mimi mamlaka haya ya kuwa mwenyekiti wa chama wilaya ya Mwanga, na wao ndio watakaolinda mwenyekiti wangu wa chama wilaya ya Mwanga. Wao wakiamua sasa kwamba Mchome inatosha, nitakubali kwamba ni kweli inatosha, lakini sio mtu mwingine yoyote yule ambaye amekiuka katiba, kanuni na miongozo ya chama chetu.
Asante. Huyu ni Rebrus Mchome, yeye anajitambulisha kama mwenyekiti wa wilaya ya Mwanga kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hii ni Supa Breakfast EastAfricaRadio. Mimi ni Kisa Daniel.
Na Mchome yeye akijitambulisha kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mwanga, na anasema hajatolewa na atatolewa na waliomchagua. Ni muda wa news update. Asante, tukirudi tutajadili kidogo kuhusu mambo mengine mengine kwenye.